Maokoto yake yanavyoingia.
Anavyokuwa.
Umeona?
Mhm.
Baada ya hapo kwenye akaunti ya Hodari akiwa anafanya miamala yake ile na biashara zinaenda, sisi tunampa mpaka milioni 50.
Wacha bwana.
50.
Kama naelewa.
We.
Kumbuka hii akaunti ya Hodari sijawaambia ni kwamba haina makato.
Oh.
Hivi si ndo we.
Haina makato.
Kuna akaunti gani isiyokuwa na makato?
Sasa hivi ndio vitu ambavyo tunataka vijana wavijue. Hiyo akaunti inaitwa akaunti ya Hodari.
Oh.
Hodari.
Okay.
Mjini watu wanaweza kusema bana nini, wengine wanalalamikaga gharama nini, lakini mchongo umeona sasa
Ah, huo ni
Hodari haina makato.
hakuna makato.
That's it.
Sawa, na bado tunakupa mpaka milioni 50. Sasa milioni 50 Kibelenge akiipata ile sana anahamia kwenye mkoko.
Umeona akili zake sasa? Haya ndo mambo CZA anayasema haya.
Au ananunua bajaji zote za washikaji kijiweni.
Yes. Yes.
Lakini si atafanya Uber.
Anakuwa boss yeye.
Ah, okay. Sawa.
Anakuwa bosi.
Yes, Kibelenge mwenyewe anakuwa boss sasa. Yaani anatoka kwa boss anakuwa boss.
Okay.
Umeona? Na biashara hii anaijua kuliko boss wake. Unajua yeye ndiye ambaye yuko kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo yes.
Mtaani, yeah.
Au muibii manake.
Yes. Alafu na sasa hivi pia unajua hata kupata ile lipa namba kwa mfano kwa kijana kama yeye mjasiriamali. Lipa namba unaipata kwenye sim banking.
Oh.
Yaani naweza nikakupa hapo dakika moja unapata lipa namba yako mpaka ile kodi. Ukibonyeza tu sim banking unaingia pale, kuna sehemu imeitwa Merchant Service au huduma ya wafanyabiashara.
Bwana we.
Unaiprint zako, unaitoa, unashare. Kibelenge anakuwa maisha yake yanaendelea.
Maisha yake yanaendelea.
Umeona?
Okay.
Sasa kuna vijana wengine sasa wanasema sawa Kibelenge yupo kitaani. Umeshamuongelea Kibelenge, umempa mchongo, umemwongelea Skola, umempa mchongo, CRDB imetuambia mna youth banking sasa hivi. Mimi niko zangu nimeajiriwa. Sisikii lolote sasa mchongo huu hapa. Kwa hiyo ambao umeajiriwa.
Okay.
Kwa kijana ambaye ameajiriwa ni muhimu sana akafungua akaunti inaitwa salary account.
Oh.
Hii ni akaunti maalum kwa ajili ya wewe kupitisha mshahara wako.
Mshahara.
Narudi tena pale pale. Sisi tumekaa tunaangalia mshahara wako jinsi ambavyo unapita, tunakuamini kwamba wewe unafanya kazi na tunathamini kazi yako, mshahara wako unapita.
Una. Ndio.
Na kuna muda unaweza ukawa umekwama, afu imefika tarehe ngapi hapo?
Kiatu kina vumbi balaa.
Katikati ya mwezi.
Yaani hiyo tarehe hapo 15 10 na ngapi pale hauko vizuri. Kwa hiyo ukiwa na salary account sisi CRDB tunakupa nusu ya mshahara wako muda wowote, hata siku unaopokea mshahara. Kama unaelewa. Kwa hiyo sasa mtu ukiwa umeajiriwa una akaunti yako ya CRDB ya mshahara, mshahara wako unaingia pale, unapokea salary advance tunakupa hiyo, lakini pia tunayo room ya kukupa mkopo mpaka milioni 200.
Salimu, wakati tunaongea nilikuwa namuona Neema ameshangaa mpaka ameshangaa tena. Nimemwona CZA kuna muda alikuwa anataka kuuliza swali lakini akakwama, akasema ngoja kwanza nisubirie.
Yeah.
Oh, anyway, sasa mimi naomba naongea kwa on behalf of CZA na Neema.
Naam.
Wamesubiri kwa muda mrefu, walikuwa na dukuduku limewakaa hapa. Nianze na Neema. Najua ulikuwa na swali unataka kuuliza katika moja hii michongo minne iliyotajwa hapa. Salimu, ndo wakati wako kumuuliza.
Mimi swali yangu kwenye Hodari account ndio ambayo imenivutia. Unasema naweza nikapata lipa namba right away. Nahitaji nini ili kupata ile lipa namba au nabonyeza tu?
Sasa uwe na Hodari account kama tunazungumzia lipa namba.
Na.
Uwe na Hodari account, usiwe na Hodari account, unaingia kwenye sim banking yako. Uwe tu na sim banking.
Basi.
Ingia kwenye sim banking yako pale, utakuta kuna sehemu imeandikwa merchant service au huduma ya mfanyabiashara. Ukiingia pale kuna form ya kidigitali sasa ambayo unajaza pale taarifa zako, akaunti namba yako, kwa sababu maokoto yako, vijana tu tunatumia neno maokoto, maokoto yako yale yanatakiwa yaingie kwenye ile akaunti yako.
Aha.
Kwa hiyo pale pale yani unaweza kuishare, ukishare ile sasa kama una share kama ni WhatsApp au wapi au unaipakua. Sawa, inakuja pamoja na ile QR code ya kuscan.
Ah. Mimi hiyo imenivutia zaidi.
Tukimaliza hapa tuna nini?
Tunamaliza.
Tukimaliza hapa tuna hey.
Tunamalizana kabisa.
Michongo hapa hapa.
Michongo ni hapa hapa.
Maliza hapa.
Yaani ndio maana tunasomaga sim banking humu tu.
That's nice.
Yeah.
Umeona?
Yes.
Yaani kila kitu ni humu tu.
Ni humo tu.
Yes, tunamaliza.
Sawa sawa.
CZA?
Tunaliona hilo, tunaliona.
Tunaliona hilo kabisa. Hey, CZA?
Mimi unajua ni mwanafamilia wa CRDB kwa miaka mingi.
Okay, nice to know. Sawa sawa.
Na ni mwanafamilia ambaye nipo active. Kwa hiyo bahati nzuri sitaki kuwa muongo, hii michongo ni mapema huwa naishtukia. Kwa hiyo sitokuwa na swali jipya, ila tu labda kwenye ile ya kuchukua mkopo ile ya unachukua mkopo mpaka milioni 250 kwa mfano kwa mtumishi wa umma.
Ndio.
Sawa?
Mimi nataka tu kujua Salimu anaruhusiwa kubeba kikundi cha matarumbeta siku ya kuipokea? Kwa sababu Salimu huwezi ukaniambia milioni 250 na kuja kama naenda msibani.
Kwa kweli.
Hilo tu, mengine yote mimi ninayafahamu kwa sababu mimi ni mwanafamilia wa CRDB.
Siza, huji, hauji. Hapo amesema unaruhusiwa kuja, hauji. Unawekewa kwenye simu yako, yani hatuonani.
Sawa sawa. Kwa kweli michongo leo ilikuwa ni mizito sana, na tumepata shule kubwa mno mno mno.
Sana sana. Ni kweli.
Labda tuje kwako sasa Neema, kwa yote uliyosikia haya tuliyozungumza, Salimu aliyosema hapa, wewe neno lako la mwisho ni lipi kabla hatujaenda kufunga?
Nadhani neno langu ni kweli ujana una mambo mengi, lakini pia ujana ukiwa na taarifa sahihi, kama Pa Salima ametuambia products ambazo zipo, na pia ukienda ukipewa elimu zaidi, unaweza ukachukua malengo yako kama kijana. Hapa tuna assume una malengo.
Yes.
Malengo yako ukaangalia ni nini ambacho unaweza kuoanisha kikakufanya uende mbele.
Sawa.
Hata hiyo kusema kutumia pesa, ndio tumie pesa, lakini kwa akili.
Kwa akili, yeah.
Ndio.
Kwa akili angalia kesho yako pia inakuwa vipi. Kwa sababu tunasemaga either uchague kuwa mzee wa laana au mcheza golf.
Bwana. Nimeipenda hiyo. Siza.
Kwangu nafikiri ni natamani tuwe na vijana tuwe na mindset ama mtazamo ama fikra ya kwamba fursa haisubiriwi. Yaani watu wengi tunafikiri kwamba mchongo unausubiri. Watu wengi sikia nasikilizia mchongo, nasubiri mchongo. Hapana. Mchongo unatengenezwa.
Nimefurahi sana kwa wageni hawa tuliokuwa nao leo kwa kweli.
Kwa kweli.
Tumejifunza vitu vingi sana kupitia nyinyi, tusipowashukuru tutakuwa tunakosea, lakini zaidi tutoe shukrani kubwa kwa CRDB Bank ambao umetuletea leo michongo mingi sana.
Okay.
Kazi ni kwetu tu sisi vijana kuweza kuitendea haki.
Okay.
Lakini Kiberenge alishiaje?
Hili swali zuri sana kwa sababu kwa muda mrefu mmeninyanyasa sana. Sasa twende tukaona upande wa pili tujue nini kingine kilichotokea.
Okay.
Halafu wanasema mwisho wa zogo hili ni mwanzo wa zogo lingine.
Mwanzo wa
Tukirudi kwenye zogo lingine yani mtanielewa yanayosema kwamba Kiberenge alikutana na nani na huyo nani alikuwa ni nani.
Zogo lingine.
Okay?
Hey.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kwenye zogo la leo. Lakini ni kuahidi tu kwamba mazogo yako mengi na mengine yanaendelea kuja. Ulikuwa studioni na mimi Adam Mbwana, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na Siza, nilikuwa na Salim, nilikuwa na Neema, na mpaka wakati mwingine tena, asanteni.
Queen Masanja. Bye bye.
Bye bye.
Kibe, karibu.
Kidawa.
Karibu.
Asante, mambo yako?
Kama hivi unavyoona dada yako ndo ninazidi kung'aa.
Kweli kabisa, naona mambo sio mabaya. Leo hauna delivery kwa ajili yangu, maana umejipanga.
Delivery nahisi nitakupigia jioni. Na nisipojipanga leo Kibe, nitajipanga lini mimi?
Ni kweli.
Haya, mbona leo uko hapa na sijakupigia simu?
Kweli umenijua. Mimi kweli hapa leo nimekuja kuomba ushauri Kidawa.
Haya, karibu, mimi ndo dada yako la michongo.
Kweli kabisa. Sasa kama unavyojua mimi biashara yangu, kuna wale ambao wateja wangu wa kijiweni, ukiachana na wale na wateja wengine wale wa posta Kariakoo ambao nawafanyaga delivery. Na wananilipa kila mwisho wa mwezi. Sasa shida yangu mimi ni moja. Yaani sio kusema kwamba hela sipati, hela napata. Lakini zinapoenda ndo sijui, yaani kama zinapeperuka rafiki yangu.
Upo sehemu sahihi Kibe. Una akaunti CRDB?
Hiyo sina.
Hapo ndo unapofeli Kibe. Benki ya CRDB ina akaunti nyingi, ikiwemo akaunti moja inaitwa Hodari, ambayo hiyo ni kwa ajili ya sisi wajasiriamali na vijana. Inakuwezesha kukopa mpaka milioni 50.
50 Kidawa.
50! Na hiyo ni kwa wajasiriamali wadogo.
Wacha.
Yaani akaunti hii ya Hodari inakufanya unakuwa hodari kweli kweli, na una uwezo wa kuifungua kwa shilingi 5,000 tu.
5,000 za Kitanzania.
Na sio hiyo tu, wana akaunti inaitwa Thamani. Hiyo ni kwa wale ambao wanataka sasa kuwekeza kwa muda mrefu. Kama una malengo yako unataka kuyafanya, hiyo unaweza kuwekeza mpaka miaka 3. Na kila mwezi ukawa unapata riba.
Yaani miaka 3 na riba juu.
Nakwambia.
Haiwezekani.
Kwa nini hilo tu Kibe?
Bwana we.
Akaunti hiyo ya Thamani ina uwezo wa kufanya ukakopa kwa kila unachowekeza kwa 90%.
Na mkopo juu, we Kidawa. Ha, kia Mungu hujawahi kuniangusha. Mimi hayo yote ningeyajuaje? Mguu huu sasa hivi nikitoka hapa naenda CRDB Bank kufungua akaunti ya thamani.
We sister we, Zogo Mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo Mchongo.
CRDB Bank tunakusikiliza.